Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Yohana 3 mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu wewe na mimi tusipozaliwa mara ya pili hatuwezi kuona ufalme wa Mungu. Yohana 3:14, wazaliwaje mara ya pili? Yohana 3:14. Na kama vile Musa alivyomwenua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Yesu alienuliwa msalabani ili utubu, ugeuke kwa njia mbaya, umwamini, dhambi zioshwe, kama vile Musa alivyomwenua yule nyoka jangwani. Yesu alienuliwa Golgotha. Anakuambia tubu, kiri dhambi zako, wachana nazo, weka imani kwa damu ya Yesu Kristo, dhambi ioshwe, kama vile Musa alivyomwenua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo Yesu Kristo hana budi kuinuliwa. Yesu alienuliwa Golgotha. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya. Musa alimwenua nyoka jangwani, Yesu alienuliwa. Yesu alienuliwa Golgotha. Anasema yoyote amwaminie, yoyote amwaminie atapotea, atapotea, atakuwa na uzima, atakuwa na uzima wa milele. Mungu anakuita ugeuke kwa njia mbaya. Mungu anakuita geuka kwa njia mbaya. Wazinzi hawaingii paradiso, wachawi hawaingii paradiso, wasagaji, walevi hawaingii paradiso. Yesu anasema, Yesu ananiambia, anakuambia, yeye ndio yule nyoka Musa alimwenua jangwani wakati wa Israeli walimwasi Mungu, wakati sumu ilikuwa inawaua, sumu ya nyoka. Musa alipoinua nyoka, Musa alipoinua nyoka, wale wote waliotazama, wote waliotazama waliishi. Yesu ameinuliwa Golgotha. Kuna sumu ndani ya moyo wako inaitwa dhambi. Kuna sumu inaitwa dhambi. Unahitaji nyoka wa shaba, unahitaji nyoka wa shaba. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mwamini aliyeinuliwa Golgotha. Yesu aliyeinuliwa Golgotha. Yesu aliyeinuliwa Golgotha. Zangu dhambi, dhambi zako na zangu zioshwe. Dhambi inaoshwa kwa damu. Ondoka kwa masturbation, ondoka kwa ulesbian, ondoka kwa ushoga, ondoka kwa usherati, ondoka kwa kiburi, uizi, faraka, fitina, mugoka, miraa.
Wanawake, wanaume, ondoka huko. Wafanya nini na bibi wenyewe? Wafanya nini na bwana wa wenyewe? Alafu ataka kuingia paradiso. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mungu anapenda nafsi yako, lakini haipendi dhambi. Mungu anasema kwa neno lake, lazima uzaliwe mara ya pili, na ni kupitia imani kwa Yesu Kristo, kupitia toba na imani kwa Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine. Mungu ni mtakatifu, ndani yake hakuna dhambi. Mbinguni hakaribishi wenye dhambi, anakaribisha watakatifu waliooshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Je, umeoshwa? Waishi maisha gani? Nini inaonyesha umeoshwa? Lazima uishi maisha masafi, maisha ya haki. Maanake mwanadamu akiokoka ni Yesu anaishi ndani yake. Yeye amekufa kwa dhambi, Yesu anaishi kwa haki kupitia yeye. Waishi vipi kanisani? Chunguza matunda yako. Yesu anasema utawajua kwa matunda. Nalala na mwanamke hujaoana naye, hiyo ni fornication. Mungu apendezwi na hiyo. Nyote mtatupwa katika lake of fire, milele utachomeka. Nenda ukatubu, nenda ukakiri, nenda ukaiwache. Neno inasema hivyo. Lazima uzaliwe mara ya pili, lazima uzaliwe mara ya pili. Ukizaliwa, nikizaliwa, tuko na sumu, sumu ya dhambi kupitia baba anaitwa Adamu. Yesu anainuliwa ili dhambi zetu zihukumiwe. Mungu akupatia haki yake, uhesabiwe haki, uishi maisha ya haki, maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, si maisha ya dhambi. Hakuna boyfriend kwa Biblia, huo ni umalaya. Hakuna girlfriend kwa Biblia, huo ni umalaya. Mungu anataka toba. Hakuna come we stay, hakuna come we stay kwa Biblia, huo ni umalaya. Mungu anataka toba. Hakuna njoo tuishi, Biblia haitambui boyfriend, huo ni umalaya. Geuka kabla hujachomeka milele. Mungu anasema paradiso ni safi na kitanda cha ndoa kiheshimiwe. Wewe unalala naye, umeoana naye, kama hujaoana naye, nyote ni malaya, mnaelekea jehanamu. Mungu anataka toba, geuka kwa njia mbaya. Umalaya si lazima ujiuze. Unalala na mwanamke hamujaoana, unalala na mwingine, wewe ni malaya wa kiume ama wa kike. Mungu anataka toba, geuka kwa njia mbaya.